Ndugu zangu, nimefarijika kwa mara nyingine, nimekuja kutembelea ujenzi wa stendi hii kuu ya mabasi ya Moshi. Mradi huu ni miongoni mwa miradi ambayo muda mrefu sana wananchi wa Moshi na hasa viongozi wa Moshi mlikuwa mkitamani mpate stendi ya kisasa ya hapa Moshi. Na nakumbuka mkurugenzi wenu wa manispaa ya Moshi na wenzake waliofika ofisini kwangu kwa ajili ya stendi hii kutafuta fedha. Na wazo la kwanza ilikuwa ni kukopa fedha, lakini serikali ikaona hapana, hamwezi manispaa ya Moshi mkakopa fedha alafu mkaanza kurudisha kwa riba kubwa na inawezekana kuisafoketi manispaa ya Moshi. Serikali ikaona ni vyema itatoa fedha zake yenyewe bila mkopo wa aina yoyote. Serikali imetekeleza na inatekeleza miradi kama hii maeneo mbalimbali. Kwa hiyo badala ya kutaka kupata mkopo, serikali kuu iliamua kutoa fedha kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Moshi lakini na Watanzania kwa ujumla. Niwashukuru sana. Nilikuja siku za kwanza hapa kukagua mradi huu, lakini leo hii nimekuja kukagua mradi huu kuangalia maendeleo ya ujenzi wa stendi hii. Viongozi wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro, nimeridhika sana na kasi ya ujenzi inavyoendelea. Nafahamu ujenzi wetu umekumbana na changamoto. Changamoto mara baada ya ujenzi wa stendi hii kubwa, ikaonekana sasa kuna maji yameanza kutoka katika chini ya jengo, ambao maji haya katika jicho la haraka inaonekana inahatarisha mustakabali wa mradi wetu. Niwashukuru ninyi hapa viongozi mlipoamua kuwashirikisha wataalamu wengine kutoka taasisi mbalimbali, wataalamu wa Bonde Pangani, wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wengine, kupima kwanza jengo letu jinsi gani uimara wake. Nimefarijika leo kusikia wataalamu wote waliokuja kufanya utafiti hapa, imeonekana kweli maji yapo, kweli kuna mkondo wa maji unapita, lakini nimefarijika kusikia kwamba imeonekana jengo letu liko salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hilo. Lakini kuna mambo yanatakiwa kufanyika, na mmeniambia kwamba kuna visima viwili vikubwa vinabidi vijengwe, na nimesikia sana, nimeshangaa kusikia recharging capacity, uwezo wa kutoa maji visima hivyo vitakuwa wastani wa lita 200,000 kwa saa. Hivyo ni visima vichache sana ndani ya Tanzania vina uwezo wa kufanya hivyo. Ina maana maji hayo sasa yakishachimbwa yaingizwe katika mfumo wa matumizi ya maji ya kawaida. Na nimeambiwa maji haya yalivyofanyiwa testing imeonekana ni maji safi na salama. Sasa mimi nashangaa kwa nini hapa Moshi maji hatukuyaona muda wote, mnajenga stendi maji ndio yanaanza kujitokeza. Mjitafakari wenyewe sasa, haya maji kwa nini? Ingekuwa kwetu kule Uzaramoni unamwita Mnyamwezi mmoja tu ananyonya maji yote yanaisha. Lakini sijajua hapa ninyi kwa utaratibu wenu akichaga chaga mnafanyaje. Lakini kubwa zaidi ni waombe wataalamu sasa, nendeni mkafanye yale tafiti na maelekezo mengine ya uchimbaji wa visima moja. Lakini nimesema pale chini, ikiwezekana fanyeni utafiti zaidi, tengenezeni mifereji ambayo inakuwa na network chini, mifereji ya zege ya kuhakikisha maji yanapoingia katika jengo yanaingia katika mifereji yanatoka. Inawezekana, fanyeni utafiti huo kama litawezekana jambo hilo. Stendi hii itakuwa ni miongoni mwa stendi bora zaidi Tanzania tulizokuwa nazo. Tumekamilisha stendi ya Msamvu Morogoro, lakini juzi juzi tumezindua stendi mpya ya kisasa ya Dodoma, stendi ambayo ukiingia utadhani uko airport, stendi nzuri.
Na stendi ya Moshi ni miongoni mwa stendi, itakuwa ni stendi nzuri. Wakandarasi mnaojenga mradi huu, hakikisheni, endelezeni swala zima la ubora. Na mimi naamini kama jengo hili lingejengwa kwa kuchakachuliwa kule chini, inawezekana leo hii tusingekuta katika hali hii. Endelezeni na ubora huo. Lakini mkandarasi mshauri ambao kazi yako wewe uko kwa niaba yetu sisi client, endelea kusimamia ujenzi wa stendi hii, material yote yawe yana ubora, tusiweke vyuma chakavu. Tukiweka vyuma chakavu especially katika upande wa nondo, stendi hii haitodumu. Nimefarijika sana kuona mpaka sasa tuko vizuri. Endeleeni kusimamia stendi hii. Niwashukuru wote viongozi wa mkoa, wa chama na serikali, lakini viongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya na timu yako, lakini viongozi wa manispaa yetu ya Moshi. Endeleeni mradi huu, simamieni. Mradi huu utakuwa ni fahari kubwa sana kwa wanamoshi. Itakuwa ni sehemu kama ya kitalii, mtu akija hapa akichoka, anatembelea maduka, anatembelea stendi, anapokea wageni, itakuwa ni faraja kubwa.